Kwa bunduki kijana Uhuru Kenyatta Mkuria. Mimi nataka kusema hivi. Siwezi ona giza nikojoe kwa nyumba. Siwezi. Hiyo siwezi fanya. Shida yenye iliyoko si Mkikuyu. Hata mimi nimesema ya kwamba siwezi unga Mkikuyu president 2027. Hiyo nimesema. Hata kama ninawatetea. Na kuna Mkikuyu anasimama rais. Na wale ambao wanakwama wao Mjaluo, my friend, huyu baba atasupport Mluya 2027. So sijui mtaingia wapi. Hiyo ndio swali, na mahali baba ana support ndio Mkikuyu ata support. Na hiyo ndio mjui. Mambo ya Ruto, Ruto ni sumu. Hakuna mtu anaweza pea Ruto kura yake. Hata Raila Odinga anajua. Baba ananyonya pesa ya Ruto, akimaliza atahama support Mluya. Na Kikuyu ana support Mluya. Hapo ndio tuko.
Uko sawa?
So ikiwa hapa usiweke siasa kwa roho.
Hiyo tumekubali.
Hata uniite Muganda na accept mimi ni Muganda lakini niko Kenya.
Sio Muganda, Tanzania.
Hata nikuwa Mtanzania mimi ni Mkuria. Nimekubali. Hata siwezi ona giza sasa nikoje kwa nyuma la kwamba niegemee mahali kuna ujinga. Siasa ya Kenya ni siasa ya ukabila. Na hiyo ukabila ndio tunaenda nayo. My friend, hii bunge maandamano wanajakarani hapa ndio inakuwa kambi ya wanajeshi. Saa ya mnofu unapata tapeli na ghasia ndio wanarandaranda. Then unakuja kusibu ODM tena hapa. Saa ya maandamano hapa ndio tunashikwa. Mimi sijawahi shikwa kwa sababu nimeibia mtu. Nimeshikwa kwa sababu ODM. Nimeshikwa kwa sababu Raila Odinga. Saa hiyo kwa serikali kwa nini hatutetei? Watoto wameshindwa kusomeshwa. Ma university wamegoma wafanyakazi.
Hapo mjukuu.
Hawazungumuzi. Walimu wamekosa kuajiriwa. Tena unaleta makende yako unatuambia mambo ya mtu mmoja.
Mjukuu.
Ukuja katika kwenye hii podium si maneno ya kuleta feelings ya mtu mmoja. Katiba ambayo Raila Odinga ambao una support alileta kitu ambacho inaitwa democracy. Uhuru wa kujisema na uhuru wa kujieleza. Ya kwamba una support mtu unataka na wewe unapinga mtu unataka. Mimi napinga William Ruto. Until mimi napinga William Ruto. Iwapo tu Mkikuyu atuletea Kalonzo, nitapigia Ruto kura. Hiyo nimesema. Na hiyo nimeswear. Yes, siwezi support Kalonzo.
Siweni mtoto Uhuru Kenyatta.
Siwezi kiragosi ya Wakikuyu siwezi support. Ninarudia. Na siwezi
Leo umerudi kwa point.
Matiang'i, Matiang'i.
Achana mimi. Achana mimi. Achana mimi.
Wataleta Matiang'i, wataleta Matiang'i.
Ninarudia. Siwezi support kikiragosi ya watapeli kutoka Milima Kenya.
Hapo. Oi, oi.
Kwa sababu Kalonzo anazungukwa na waizi kama Waititu, Jeremiah Kioni na watu wako na ukabila kutoka Makikuyu. Na hiyo hatuwezi accept. Number 2, hatuwezi accept Mudavadi akiletwa na Wakikuyu. Hao watu wawili wao ni puppet ya Wakikuyu. Hatuwezi. Hiyo ninasema kama Mkenya mpiga kura. Kama Wakikuyu wanataka kusupport, ni tusupport vile nimesema na Wakikuyu wa support mtu ambaye si Mudavadi na si Kalonzo Musyoka. Hiyo tunapigia kura. Lakini wakileta Mudavadi na walete Kalonzo, mimi kama mjukuu narauka asubuhi narudisha Ruto.
Ruto.
Ndio wajue vile
Bas, rais. Kwa wacha point tupa moja dala.
We must to change our country. Si watu wachache wanakaa kwa kona. Mimi natetea Wakikuyu, lakini lazima wajue kwamba tunataka mabadiliko, si mapape. Sasa Ruto anatusumbua. Rafiki yangu Mandikiji ndiye alileta Ruto. Rafiki yangu Waititu ambaye anazunguka na Kalonzo, wao ndio waliuza hapa Ruto Nairobi. Then sasa anapanua meno ati unajua mimi ati Ruto ni mkora. Hakujua Ruto ni mkora kama yeye. Si hata Waititu ni mkora kushinda hata William Ruto. Afadhali Ruto ye Ruto kati Waititu ni mkora kushinda wakora wote. Nataka kusema bila kubaguliwa. Wakenya tusimame kwa viongozi wawili. Kama tunataka change, I believe Raila Odinga atasupport Mluya. I believe. Mimi naamini. Na ninaamini Mkikuyu atasupport Mluya. Kati ya Mluya na Mkisii lazima mmoja kuwe rais 2027. So ukija hapa tuache feelings. Support mtu wako. Toa matusi, tupige siasa ambayo inajenga. Mimi niko na uchungu wakati naona walimu ambayo wameuza shamba yao, wamekosa kuajiriwa kwa sababu mama mmoja ambaye ameweka matako yake kwa TSC, Nancy Macharia, anaajiri wa Kikuyu tupu, Wajaluo, Waluya na wa Maragoli wanakosa kuajiriwa kwa sababu Nancy Macharia. Hatutaruhusu. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu uko na uwezo katika serikali hii. Ng'oa Macharia, Nancy Macharia aende nyumbani.
Aende.
Ng'oa Nancy Macharia kwa TSC.
Aende kabisa.
Hatuwezi kubali mama moja huyu ni corrupt. Anafanya walimu hawezi ajiriwa.
Wa Kikuyu. My friend, na support wa Kikuyu, lakini kama kuna viongozi ambao ni wajinga kwa serikali ambao ni yao, tunawangoa. Nancy Macharia must go like yesterday.
Must go.
Hatuwezi kubali, hatuwezi ruhusu people like Nancy Macharia wanakaa. Hata Ruto ni mkabila, Ruto ni mkabila kama Nancy Macharia.
Hey, hawa.
Enda parastatal zote ya serikali, mashirika zote ya serikali, Wakalenjin CEO.
Ni wakale.
Angalia, angalia. Deputy CBK ni Mkalenjin. KCB Bank CEO Mkalenjin. Kenya Seed Company Mkalenjin.
Kenya Ports Authority.
Kenya Ketraco Mkalenjin. Kenya Power Limited Mkalenjin. Kenya Pipeline Mkalenjin. Kenya Port Authority Mkalenjin. My friend, Kenya Nuclear Mkalenjin. Mama yenu, then wanatuambia Ruto ako bwana. Nyinyi takataka bwana. Nyinyi takataka bwana. Ukiongea kwa ukabila, anza na Mheshimiwa Rais William Ruto ni mkabila.
Hey, hawa.
Rais ni mkabila yenye asema lakini anafanya kwa matendo. Kama Ruto anapenda Wajaluo, vile jinsi mnasema wote mnapenda Ruto. Ambia Ruto atoa Wakalenjin kwa kiti kwa hizo CEOs watu 60 ape agae kwa Wajaluo na Waluo kama anapenda Wajaluo. Apendi Waluo, anapenda Wajaluo. Anatutumia kama tissue paper. My friend, Ruto must go na Nancy Macharia na wakati wakaidi bwana. Siwezi support wa hizi bwana.
Okay, hii Nairobi wenye wamekaa miaka mingi zaidi ya 10 au 15 na 30,000 bila anaongea hawajaweka budget. Kuna wengine wana earn 30,000 10 years ago na saa hii wako na manyumba, wamenunua maplots, wamejenga. Sasa kama una earn 30,000 lazima ufanye budget ya kulipa rent na lazima ufanye budget ya kuwa na nyumba yako na kununua plot mahali hapo Nairobi. Kitu ya kwanza, rule number one, inatakikana kama unapata mshahara yako ya mwezi mmoja, inatakikana ya 2 months salary in a year inatosha kulipa rent. Sasa kama una earn 30,000 una multiply times 2, una divide by 12, 5,000. Sasa nyumba haifai kupita 5,000 kwa mwezi. Hiyo ndio rule number one. So that kwa hiyo 30,000 unabaki na 25, na kwa hiyo 25 una plan nayo ya savings, una plan ya savings ya kununua plot. Na ukienda budget yako ikipita 5000 kuendelea juu, huwezi nunua plot hii Nairobi. Utaishi kwa rental mpaka urudi nyumbani ukiwa na rental. Na huko nyumbani pia utajenga nyumba kwa sababu pesa yako yote inaisha wapi? Inaisha Nairobi. Sawa sawa.
Na ni lazima ujenge na ni lazima ukuwe nyumba na nyumba hapa Nairobi.
Swali, Mr. Speaker.
Wengi wako na nyumba Nairobi na wana
Ni
Swali, Mr.
earn
Speaker.
lazima ukuwe na nyumba hapa Nairobi.
30,000. Ni lazima.
Swali kwa member kabla toka.
Ha?
Arudi hapo.
Haya.
30,000 atuambie anasema.